Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Shukran. Bal antum akthar wallahi Sheikh. Allahumma salli. Chuma. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii imeenda.
Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kulluhu rahma
Allahumma salli wa sallim.
wa ismatu wa haya.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume yeye mzima ilikuwa ni rehma. Mtume yeye mzima ilikuwa ni rehma.
Allahumma salli wa sallim.
Kisha yeye mzima alikuwa ni isma.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikinga na alikingwa na kila aina ya uovu. Wa waqaru, kisha alikuwa ni mtu mnyenyekevu.
Allahumma Ahla.
Wa hayaun, na alikuwa una haya. Mtume alisifiwa kwa khuluq, hakusifiwa kwa ibada, alisifiwa kwa ile khuluq. Wa innaka la ala khuluqin adhim, tena la ala, uko juu. Sayyidina Ali aliulizwa maana ya la ala khuluqin adhim, vipi hii la ala ni nini maana yake? Akamwambia la ala haitafsiriki, kama kumtafsiria kijana ambaye kwamba hajabalighi utamu wa kubalighi, waweza kumweleza utamu wake mpaka yeye mwenyewe abalighi ndo atajua ule utamu wake, mpaka ufike makamu ya kuweza kumtambua Mtume. Na viswa ni vingi sana na miujiza ni mingi sana. Wa kullu ayin atarrusulul kiramu biha fa innama ittasalat min nurihi bihimi, kila miujiza iliyotukia kwa mitume waliopita, kullu ayin atarrusulul kiramu biha fa innama, hakika si lingine, adatu hasrin, fa innama ittasalat, hakika imefungamana min nurihi, kwa nuru yake Mtume. Maneno hayo amesema Busiri, na maneno hayo alisema Abbas ammi yake Mtume, mbele ya jeshi ya 300,000 wametoka Tabuk. Mtume akamwambia Mtume, mimi nataka kukusifu. Mtume akamwambia la yafudhullahu faka, kanwa lako halitopata hizaya. Na Abbas amekufa miaka 120 hakusumua jino hata moja, kwa ile dua ya Mtume la yafudhullahu faka, alipata hilo na mtoto wake akawa ni afdalu sahaba. Lau kama si Abdullah bin Abbas, Qur'ani haitafsiriki. Mtoto wa Abbas, Hibrul Umma, yeye ndio ilikuwa ndio Harvard University ya maswahaba wote, kwa sababu ya dua ya Mtume kumuombea babake, kisha na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea yeye Mungu. Na dua ya Mtume haijaribiwi. Dua ya Mtume, ukimwomba Mtume jua wewe umeomba mtu. Dua zetu tafika hapa zirudi, lakini dua ya Mtume yapasua.
Yule mmoja Qatada alimwendea Mtume katika vita vya Uhud, ametoka na jito, ampigwa jito lake, alishika mkononi, akamwambia ya Rasulullah, aini aini, jito langu, jito langu. Mtume akamwambia utapata lingine peponi. Akamwambia mimi nimeoa juzi, nitakataliwa. Mtume papa akaliweka lile jito lake akalitia bila ya presheni yoyote. Ikawa Qatada asema jito lile lilikuwa likiona kuliko lile lililoumbwa. Hii ndiyo ijazi ya Mtume. Wa kullu ayin ata rusulu lkiramu biha fa innama ittasalat min nurihi bihi. Salman al-Farisi aliinukia ni mtoto apenda dini sana, akawa yeye yuko akituma na wazee wake waabudu moto, akawa yeye hapendi ile dini yao, lakini akawa apita mahali kuna padhiri amsomesha dini, kisha akamwambia mimi umri wangu ndio namalizika, lakini kutakuja mtume akhiru zaman, atatoka Jaziratul Arab, huyo mpate namna yote mfuate. Salman al-Farisi akatoka akaenda mpaka Madina. Jaziratul Arab moja ni Madina. Akifika Madina mtume hajaja, asikia kuna mtume wa akhiru zamani yuwaja, yuko Quba. Na yule padhiri alimwambia huyu ana alama mbili. Alama ya kwanza, baina katifaihi alama, baina ya mafuzi yake mawili, mabega yake mawili, una alama ya khatamun nubuwa. Mtume alipa alama ya kila aina. Moja ni hiyo, na alama nyingine ilikuwa yeye hakubali kupoa sadaka. Akipoa sadaka huitoa, lakini hukubali hadia. Sasa Salman al-Farisi alipoingia Madina akafanywa mtumwa, mgeni, mnyonge, lakini ametoka sehemu za mbali, kutoka hapa mpaka Uganda au zaidi, kwa miguu kutafuta haki. Ndo Mtume akasema Salmanu minna ahlal bait, Salmani yuko ni katika sisi, nyumba ya Mtume. Nyumba ya Mtume ni ipi? Ni ile Mwenyezi Mungu aliyosema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Innama, hakika si lingine, yuridu Allahu, Mungu ashapenda, ni judgment ishakatwa na Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum ar-rijsa, kuwaondolea uchafu nyinyi watu wa nyumba ya Mtume, wa yutahhirakum, na atawatahirisha tathiran, ile utahara wa hali ya juu. Salman al-Farisi aliipata hiyo. Basi huyu Salman al-Farisi akawa amgia Mtume ameingia, atafute ile alama. Mtume siku nyingine alikuwa akivaa kama nguo za ihramu, Waswahili sema nguo za kibora. Alipokuwa amevaa, Salmani yuenda hajasilimu, amwangalia pap, Mtume akafahamu, akamwambia ukitafutacho ni hiki, akamuonesha baina katifaihi alama. Fikirisha Mtume asikia maneno yake yeye kuhusu Salmanul Farisi, na yeye atuona sisi twamwambia baina katifaihi alama. Fikirisha Mtume atafikiria atakuwa na furaha aina gani? Mtume atakuwa na furaha hali ya juu kabisa, kama alivyokuwa na furaha kwa Salman al-Farisi. Mtume alikuwa na furaha kwa wale watoto wa Ansari.
Waliposema wajaba shukru alaina, imekuwa ni wajibu sisi kukushukuru wewe kwetu sisi. Ayuhal mab'uthu fina, wewe uliotumilizwa kwetu. Jita bil amri almutai, umekuja kwa amri ya kutuiwa. Mtume alilia akiwaona watoto namna ile wamwambia maneno kama hayo, ndio akainua mikono Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola, irhamil ansar, warehemu maansar, wa abanau ansar, na watoto wa ansar, wa abanau abnau ansar, na watoto watakaozaliwa na maansar. Ukienda Madina mpaka leo utaona hali ya watu wa Madina mtofauti na watu wa Maka kwa sababu ya mapenzi waliokuwa nayo kwa Mtume. Mtume Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kuwaelezea watu wa Madina kwamba wametoa majumba yao, wamewaweka watu kwenye majumba yao. Waweza kumwalika mtu siku mbili ukachoka, lakini huwezi kumwalika ukaketi kabisa. Watu wa Madina wamefanya hivyo, wamewatukua wa Maanswari. Watu wametoka Maka, hata wamesahau kwamba kule Madina si kwao. Kina Saidina Abubakar alikuwa si kwao Madina, lakini walikaa kama kwao kabisa. Kwa ile moyo wa Kiansar ni kwa sababu ya Mtume. Kulluhu rahmatun. Watu wameishi kwa shida, masathumul ba'sa'u wadh-dharra, iliwashika shida kweli kweli. Wazulzilu, wakatikiswa katika kimaisha. Watu wamelazwa kwenye jua, watu wamechomwa, watu wamepigwa, watu wamekatwa katwa. Mtume alipowapenda watu wake, awaona kina Ammar bin Yasir na Sumaya, amwambia Ammar, sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna, mawidi yako ni pepo. Ndio Sayyidina Umar walipokuwa jeshi limekwenda Qadisiyah kwenda kuftahi Makka, Maqdis, Baitul Maqdis, wataka nyongeza. Mtume alimpeleka Ammar bin Yasir, akamwambia inna jaishan fihi kahkah, manake ni mtu mzima ambaye kwamba una nguvu, ndio Ammar bin Yasir. La yuhzam, halishindwi. Alimpeleka mtu mmoja tu. Kwa nini? Kwa ile imani kubwa alokuwa nayo Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir wameteseka mpaka Mtume akasema mata nasrullah. Wakamwambia Mungu, mata nasrullah, lini hii nasr nataka kuona mimi? Akamwambia utaona, ala inna nasrallahi qarib. Mtume akaona nini? Akaona papi imekuja vita vya Badri akashinda, ikaja Uhud, ikaja Khandaq, ikaja Sulhul Hudaybiyah. Mambo yenda yakibadilika tu yakibadilika mpaka ikaja Fathi Makka, akaishika Makka. Alipoishika Makka akamwambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mimi mfikiria nitawafanya nini? Watu wamemtesa, watu wamemtesa Ammar bin Yasir, watu wamemuua Sumaya, watu wamemfanya Bilali kadha, nitamfanya nini mimi? Yule akamwambia akhun karim wa ibnu akhin karim. Mtume akawaata fadhhabu fa antum mutlaqa, akawaata. Hii ndio tasamuh alokuwa nayo Mtume. Sisi tunayo tasamuh. Mimi na wewe tukiteta, mimi na wewe tukipokonyana, pengine kijumba kimoja vijumba viwili, itakuwa takadu samawatu yatafattarna Utaona ni mbingu zataka kupasuka kwa sababu ya kijumba au kwa sababu ya milioni 1, milioni 2. Ni nini? Mtume ataka tuigize sifa zake Mtume. Je, ndani ya majumba yetu famili zote zina matatizo, watu wateta kila namna, mjomba kwa shangazi, mtoto kwa ami, mtu ndugu kwa ndugu, kinyume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume alikuwa vipi? Mtume alikuwa kulluhu rahma, yeye mzima ni rehma, tena wa ismatun wa hayaun wa waqarun. Kwa hivyo ni lazima tuigize. Mtume ameuawa Hamza kwenye Uhud, kipenzi chake, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, akasimama mbele ya Hamza akalia sana, akamwambia Hamza, wewe ni mtu ambao kwamba waondoa makero ya watu. Mtume amwambia Hamza, wewe waondoa makero ya watu. Atufundisha sisi kwenda kwa watu wema, ukiwa na makero umuombe Mwenyezi Mungu, yataondoka yale makero. Na akawasamehe wale wote waliofanya mambo kama yale, waliosababisha vitu kama vile. Kwa hivyo, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atatupa akhlaki za Mtume, Mwenyezi Mungu atatutia, na Mwenyezi Mungu atamlipa mzee wetu Said Ahmed. Yeye mandal ala khairin, mwenye kudulisha kwenye jambo la khairi kama kafailihi, kama alofanya yeye, ndo alosoma maulidi yote, baraka zake zote zenda hapa. Hamu yake kila siku awapigia simu, hana nafasi yoyote yeye kuwapigia simu kualika watu maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama alivyomkirimu Mtume, na Mtume atamkirimu yeye. Mwenyezi Mungu atamuongoza, Mwenyezi Mungu atampa ikhlasi, Mwenyezi Mungu atampa kuweza kuleta mambo kama haya ndani ya sehemu kama hizi. Tuulizeni sisi na watu wa umri kama mimi, miaka 50 iliyopita hapa kulikuwa vipi? Leo baada ya miaka 100 sijui kutakuwa vipi. Yote itakuwa ni Said Ahmed, utakuwa na mchango wako. Wa kullan ahsaynahu fi kitabin mubin, itakuwa kila kitu kimeandikwa na utapata, na haswa kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kikubwa sana. Maashara alhadhirina, pia walimu waliofanya kazi hii ya kuwavuta watoto, ya kuwatia mahaba watoto, kazi kubwa muifanyayo wazazi, na haya ndiyo mambo ya kutupeleka mbele. Umma wetu umekwenda mbele kwa sababu ya Mtume, na sisi tutakwenda mbele kwa sababu ya Mtume. Wa bihadha, wasalamu alaikum wal afu minkum.